Nikuombe uweze kuandaa siku kuu ya wapendanao kwa upande wako pia uangalie kama inafaa pia kwenda na familia. Sio mpaka uende na mtu mmoja. Unaweza ukaenda hata na familia nzima, watoto unaenda nao.
Na sio tu mpaka utoke na mwanaume.
Unaondoka nao wote watoto wako siku hiyo mnakuwa mpo maeneo mengine tofauti, na pia unawafanya watoto waelewe kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Sio mchumba tu, sio mpenzi, sio mke, hata rafiki unaweza ukatoka naye.
Hata rafiki wa kike, hata rafiki wa kiume.
Yes. Bana, mimi naitwa Nzoji. Leo tupo ndani ya kipindi cha Love Cheche. Love Cheche bwana inakujia kila wakati ambako kuna vitu ambavyo vinahusiana na mapenzi. Unajua bwana, ulimwengu wa sasa ukizungumzia kitu kimoja lazima uzungumzie pia mapenzi. Mapenzi yapo, yana nafasi yake na pia yanafanya watu waweze kuenjoy, wajisikie pia wako sayari nyingine. Unajua ukiwa katika mapenzi bwana unakuwa katika issue nyingine pia. Lakini tuna tarehe ambayo ipo karibu kabisa ambayo ni tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao. Tutakwenda kuizungumzia siku ya leo. Lakini pia kuna baadhi ya kadi ambazo zimetolewa kwa wasanii mbalimbali ambao watakaotoka kila mtu na mtu wake. Leo nakwenda kutajia na nitakwenda kuambia ni wapi watakapokuwa. Kama utapata time unaweza ukafika pale pia kuweza kuenjoy show ambayo itakuwa siku hiyo, itakuwa ni tarehe 14. Tiam Baby, ni kwamba tarehe 14 kuna issue ambayo inaendelea saizi ambayo kutakuwa kuna wasanii ambao wamepewa kadi ya mwaliko, lakini pia kutakuwa wataburudisha, watafanya show fulani pale.
Wasanii.
Ya, kuna katika ratiba ambayo ipo kuna Follow amealikwa pamoja na Miqueen ambaye ni mke wake. Ya, itakuwa ni couple ambayo itakuwa ni amazing sana. Sijui siku hiyo itakuwaje, watakuwa wamepiga nini sijaelewa.
Ni hatari. Sijui anategemea kuvaa tena nguo nyekundu.
Sijui kama watapiga white, si unajua.
Kwa maana unajua sasa hivi watu washaweka matumaini kwamba ikifika siku ya Valentine kila mtu anavaa nguo nyekundu. Sijui anaona ile nyekundu ndio inawakilisha. Kuna rangi zingine tofauti na rangi nyekundu jamani.
Kwani wewe unapotoka wewe mfano labda siku hiyo ukiwa una kadi wewe unatoka na nguo gani?
Ila unaangalia nguo, yani bora hata umechi rangi, changanya rangi. Angalau so unatoka kitofauti sana mpaka watu wanashangaa huyu kavaeje, mpaka mtu mwingine anatamani kukuiga ulivyovaa.
Yaani kama wewe unaweza kutoka na white au ukatoka na nini?
Bora kidogo unachanganya hata white na nyekundu kidogo angalau.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukaangalia hii nguo vinaendana na nguo nyekundu, tofauti hata na nguo nyeupe.
Okay.
Unaweza ukavaa nguo ambayo ina match kidogo na nyekundu.
Yes,
Imradi uvae tofauti tofauti na nguo nyekundu.
Tiam Baby, kuja kurudi tuangalie ni nguo ipi ambayo unaweza kavaa na ikamatch kabisa siku hiyo. Lakini labda niendelee kwanza niwafahamishe watazamaji wetu kuhusiana na kapu ambazo siku hizo zitakwenda kuwasili pale maeneo ambayo tutakwenda kutaja pia kwamba ni wapi ambako watakapokuwa. Tumesema kapu ya kwanza ni Follow pamoja na Miqueen, wamepewa kadi ya mwaliko, lakini pia kapu ya pili ambayo itakuwepo pale kuna kapu ya P-Boy Striker pamoja na Rizlove ambao watakwenda kuwasili pale, wamepewa kadi ya mwaliko. Lakini pia kapu ya tatu kuna Fighter pamoja na Dogo Zuu. Bwana, siku hiyo itakuwa ni hatari. Lakini pia tuna Uba na Rich Kelo watakwenda kuwasili maeneo hayo. Ila kuna tetesi za kadi ambayo ilikwenda, lakini Ave Simba ametoka kidogo. Maana Ave Simba alikuwa amepewa kadi pia aweze kwenda na Mchina Boss Lady ambaye kidogo naye tunamsikia sana. Yuko na Ave Simba naye alikuwa amepewa kadi hiyo, hatujajua kama atafika au vipi. Yeye Madini amepewa kadi kwamba aweze kutoka na Ashanti, lakini amekataa, na tumeona kabisa kwenye Alexander Media amesema kuwa ujauzito ule wa Ashanti so wa kwake. Lakini pia tutakwenda kujua ule ujauzito ni wa nani. Lakini leo tunakwenda kuzungumzia tarehe hiyo ya 14 na kapo hizo zitakapotoka hivyo. Wewe unaonaje kwanza Tiam Baby kuhusiana na hizo kapo?
Ya, mimi naona ziko sawa, ila hiyo ya Mardini au ana mademu wengi ndio maana kakataa.
Madini alikataa kwa sababu sasa hivi Ashanti ana ujauzito. Alafu kitu ambacho labda kiliweza kuchanganya watu ni Ashanti alikuwa ameandika kwenye kucha zake, ameandika majina ya Madini. Watu wakachanganyikiwa, inakuwaje?
Kwa sababu huo ujauzito unasadikika ni wa watu wengi sana, kwa maana hadi Follow mwenyewe tulishamuuliza kuhusiana na hilo swala la mimba akakataa. Kuna kipindi fulani tulimhoji Follow, kama uliona hiyo clip.
Niliona.
Ya, tulimuuliza akasema sio ya kwake. Tunasikia tena mimba ni ya mtu mzima, lakini bado sijauliza vizuri kujua mimba ni ya nani. Ila mwenye mimba anajua mwenye mimba ni ya nani. Kwa hiyo Mardini bado sijamuuliza kama mimba ni ya nani.
Ya, Madini alikataa, hatujajua kama anatoka na nani.
Yaani bora wabadilishe mtu.
Hamna, sio kwamba kadi na identify kwamba utaenda na mtu fulani, ila ni wewe sasa unatamka kwamba mimi nitakuja na mtu fulani. Na wote hao wametamka hivyo. Kwamba Rich Kelo alisema kwamba ataenda na Uba.
Lakini pia
Yeah, Rich Kello kwa sababu Huba ni wanatarajia kuwa mzazi mwenzie, ndio maana kakubali na inajulikana.
ya ni kweli, lakini pia tungeangalia sasa, tuangalie hizi cup. Ni ipi ambayo labda unaona inaweza ikawa vizuri zaidi au ambayo itapiga mapigo ya kuumiza wengine. Unajua kwamba kuna cup ya Follow, kuna cup ya Rich Kello, kuna cup ya P-Boy.
Yeah.
Hizi cup unazionaje wewe kama
Yaani kwa hapo, yaani bora tu tusubiri hiyo siku ya tukio. Bora hiyo siku ya tukio ndo tuangalie comment gani imeua zaidi kuzidi mwenzie ili tupate cha kuongea zaidi.
Wewe unaonaje labda Rizlove akipiga pamba? Akikutana na Miqueen pale amepiga pamba na yeye, itakuwaje wewe unavyoona kama wewe kwa upande wako?
Ni hatari jamani, mimi sitaki kuwa mchonganishi.
So uchonganishi.
Mimi nasubiri tu siku yenyewe hiyo, kama na sisi tutajaliwa kwenda, tuende tukaangalie comment nyingi, tuangalie ziko wapi ili turudi tena tunani hizo clip tulizochukua kule, tuje tuendelee nazo.
Maana naona siku hiyo, Tiam Baby nataka tuangalie hapa. Naona siku hiyo Huba ataonekana mtoto pale.
Kwa nini sasa?
Kwenye mapigo. Nafikiri ataonekana mtoto.
Kwa sababu Uba.
Huba ingie kwenye mapigo ya Rizlove pamoja na mapigo ya Miqueen.
Kwa nini asiingie? Kwa sababu wenyewe wametembea sana kuzidi Uba.
Sio kutembea, mapigo tu. Unajua mtu akipiga, akinyuka, akiua, bana ni hatari.
Na yeye anaweza sasa akavaa, anaweza akavaa, unaweza kutegemea, anaweza wakamshinda, lakini unaweza kuta akavaa tofauti hata na wenzie.
Ila Tiam Baby, nyie si wanawake? Huwa mnaangalia kwamba hii ni next level na hii ni level yangu. Mnaangaliaga pia, unaangalia kwamba huyu hapa mimi siwezi kuingiza hata mguu. Si mnaangaliaga hicho? Na siku hiyo pia ataangalia kwamba inafika hatua mtu umemleta mtu wako afu anaishia mlangoni kwamba mimi siingii.
Mpaka mapigo yanakuwa makali kuzidi. Kwa hiyo sasa pale ndo inabidi sasa ujitahidi kujikakamua, mvalishe demu wako kwa ile akiingia pale aonekane kweli unyamwezi ni mwingi, yani auwe kuzidi wote.
Tiam Baby inatokea mnakaa mnaenda sijui sokoni, unaangalia kwamba hii hapa, si unajua wanawake wenyewe ndio mnachagua. Unachagua kwamba hii hapa ndio imekaa. Wewe unaichukua ile pale, baada ya kuchukua ile unachungulia tu kwenye pati ile kuangalia, tunasema hapa siingii.
Wewe ndio umeboa.
Kichwa kinauma, kichwa kimeuma ghafla, unarudi hapo.
Ni hatari.
Kichwa kimeuma ghafla.
Sasa kisa mwenzao kapendeza kuzidi. Kisa amevaa nyekundu au nyeupe.
Unapoangalia mwenzako, unaangalia koti labda sijui 40, 50 nini, ukiangalia nguo ya ndani 100,000, 200,000, wewe mwenyewe sijui
Yaani jumla kavaa hata milioni 2.
jumla yako wewe ni kama 50 50 hivi. Sasa pale unakaa.
Hata mimi sisogei. Kwa hiyo ndo inabidi, ndio maana nimekwambia inabidi tusubiri ili tuangalie nani ataua kuzidi mwenzie, kwa sababu hapa tukisema tuanze kuweka hivi na hivi hauwezi ukajua huyu fulani ameandaa nguo gani na huyu kaandaa nguo gani. Si unaelewa tena?
Yeah. Lakini pia Valentine Day ya mwaka huu ina utofauti kidogo kwa maeneo haya kwa sababu mara nyingi tumeona kuna watu hakujawahi kutokea maandalizi kama haya ambayo yanaandaliwa, lakini naona kwamba mwaka huu itakuwa na utofauti kidogo kwa sababu watu wameandaa mapema, lakini pia kuna kapu ambazo zitakuwa zinashawishi kwa sababu ukiangalia P-Boy akipiga mapigo P-Boy unamuona jinsi anavyokuwa jamaa yule.
Kwa sababu kuna mialiko mingi sana.
Akipiga anakuwa amepiga pale.
Safi sana.
Kwa hiyo natumai kwamba mambo yataenda vizuri pale siku hiyo.
Sana. Kwa sababu hata nanili zipo nyingi. Kwanza hiyo wanafanyia kwenye ukumbi gani?
Hiyo hapo itafanyika, kuna sehemu moja wanaita Katareba. Ndo watakapokuwa pale. Na natumai kwamba wataburudisha na pia kila mtu atacheza na mtu wake.
Na mtu wake.
Kila mtu atacheza.
Hiyo si. Wewe inaonekana ni vibe hatari.
Itakuwa ni vibe, sijui utaenda na nani.
Youth Center na penye mimi mtu mzima jamani, mimi so siendi. Youth Center bwana nasikia na penyewe kuna party.
Ya Youth Center nimeisikia hiyo, ila haitakuwa na vibe kama huko ambako kutenda wasanii wote.
Kwa sababu hasa Katari ni pakubwa sana.
Katari ni sehemu ambayo kabisa imejitegemea.
Yaani ni kubwa, yani kwa sababu hata watu wakijaa nini wanatosha vizuri.
Imejitegemea. Watu wanatosha.
Na kiingilio
Kiingilio bado hawajatamka, lakini natumai kwamba wametoa kadi. Kuna kadi ambazo zimetoka, ndio itakuwa kiingilio.
kwa mwenye kadi ndo atakuwa kiingilio.
Ndio kitakuwa kiingilio.
Kama una kadi, hujapewa kadi, unalipia sasa.
Huwezi kuingia. Yaani hata kulipia ulipii, ina maana uingii.
Kwa sababu kwa hiyo party ya Valentine itakayofanyika Katari ni VIP.
Ni VIP kabisa.
Au na wewe utakuwa VIP. Mwenyewe mwandishi lazima nitaingia.
Lazima utaingia, ila tulitaka tujue na wewe siku hiyo.
Kwa sababu ninaenda kufuata matukio ataelewa. No, labda mimi siendi, labda tuende na timu yangu.
Siku hiyo kwani utoki na mtu kweli?
No, sitoki na mtu yoyote kabisa.
Kweli.
Yaani nilikuwa na matarajio ikifika muda wa watu wanatoka, mimi naingia zangu kulala. Au naingia kuangalia movie. Yeah.
Sababu hiyo siku kila mtu anaenda na demu wake, boy wake. Sasa wewe mtu uende huko single, ufike kule uanze kushanga shanga nini?
Nashangaa.
Sasa yani bora na wewe unakuwa una process kamili, unasema mimi na mtu fulani tutaenda naye hivi.
Yes.
Lakini so unatoka tu mwenyewe, inakuwa haipendezi.
Unatoka inakuwa sopo, yes.
Labda kwako wewe.
Mimi siku hiyo sidhani, maana kuna sehemu nitakuwa.
Tunafichwa jamani, kaanza kunificha.
Kuna sehemu nitakuwa. Wewe si utakuwepo kule, umeenda kuchukua sijui mambo yako matukio nini, kama kawaida
Mi mambo yangu lazima kama kawaida yangu.
Ila mimi kuna sehemu nitakuwa.
Wapi ambapo hatutaki kujua sisi?
Hamna, sio kwamba watazamaji watajuaje.
Ni siri ya carpet.
Yes, bwana mtazamaji wetu wa BIN K TV Online, leo tulikuwa na Love Cheche na tukio ambalo tunakwenda kuzungumzia kabisa ni tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao. Bwana, kama una mtu wako pia na wewe muandae, mtafutie hata white au red ya mpe bwana atoke. Si unajua siku hiyo ni siku ambayo kidogo utakiwa utumie hata kinywaji nini, ukae naye soda nini hivyo. Sio kwamba labda unakaa na mtu tu mdada wa watu unamwambia unampendaga, hata kumtoa hutaki kumtoa, inakuwa ni
Ala, yani anakuita mpaka siku ya kimismatch ndo unaitwa. Ila mambo mengine nini hata muda anakuwa hana.
inakuwa ni issue. Yani hamna siku unasema kwamba bana mimi natoka na mtu wangu, inakuwa ni shida sana hiyo. Inatakiwa unakaa na mtu pia, mnatoka siku moja, mnakaa, mnatuliza moyo, inakuwa vitu kama hivyo.
Inapendeza. Hata na mahusiano pia yanakuwa mazuri.
Ila wewe ushawahi kutolea?
Mimi kutolewa. Hivi kwanza nishaikuwa na boy?
Sijui, mimi sijui.
Sikumbuki.
Mimi sijui.
Ya kipindi niko na boy wangu, ya alikuwa ananitoa sana tu.
Mlikuwa mmeenda wapi siku ya?
Kutembea tu kwa maeneo, naenda kula huko, kunywa nini, kufurahi nini, starehe mbalimbali, tunamaliza tunarudi nyumbani.
Wapi? Kwa siku hiyo ulifeel nini?
Yaani vyote nilifurahi kabisa.
Okay.
Kabisa, yaani nilienjoy.
Kwa unaweza ukamshauri nini labda mdada ambaye yupo kwenye mahusiano lakini hajawahi kutolewa out?
No, mimi siwezi, yani mimi napenda tu kuwashauri wakaka ila sio wadada. Kwa sababu wakaka, unajua wakaka wengi waga wanaangalia tu maslahi yao.
Kwa nini?
Au dem yani mpaka misi nini ndo anamuita. Lakini ile hapa hivi nimemisi kumtoa demu wangu, hapana. Au kuna hata ile tabia, kuna mwanaume mwingine hawezi kukupa kitu bila kumuomba.
Yes.
Hiyo kitu inakuwa haipendezi. Yaani mwanamke anakuwa anaonekana kama vile shida zake nyingi mpaka umtatulie. Ndio maana hata wanawake wengi wanashindwa kuwa wanakaa kwenye mahusiano ambayo mpaka mwanaume kitu mwambie anashindwa kuwa anajiongeza mwenyewe. Wanaamua tu kutafuta hata boy mwingine kwa sababu akiangalia upande wa huku mimi nahudumiwa vizuri. Natolewa out, nahudumiwa bila hata kuomba.
Yes.
Unajikuta mtu ana feeling kule kwingine, lakini unajiuliza huyu dem kafanyaje, mbona kabadilika siku hizi? Unashindwa kuelewa, mwisho wa siku unaachwa, unaisha kusema mademu wote ni tabia moja.
Kwa mtu unapokuwa kwenye mahusiano unategemea kupewa pewa au?
No, sio kupewa pewa, kuna ule muda, unajua kuna muda wa mwanaume, demu wangu aniombi kitu, sio mpaka uambiwe kila kitu, unajiongeza tu. Na mwanamke naye pia sio mpaka aambiwe kila kitu eti huu ni muda wa kumpa bwanangu zawadi au ni muda wa kumpa demu wangu zawadi.
Yes.
Hapana. Zawadi ni kitu cha kawaida. Na sio mpaka eti siku ya Valentine ndo zawadi au nini. Unapata kitu kidogo, hii hapa namnunulia bwanangu nampelekea.
Yes, na ni kitu ambacho tulikuwa tumesahau pia, na tumai siku hiyo pia zawadi zitatoka nyingi.
Sana.
Zitatoka nyingi, hatujui hawa watu watakuwa wameandaa nini kwa zawadi.
Wanajua wenyewe kwenye maboksi yao. Kwa sababu ndio maana tukasema zawadi ni muhimu sana kwa upande zote mbili, mwanamke mwanaume. Tusitegemee kwamba mwanaume ndo awe analeta tu zawadi, hapana.
Okay. Ye, labda ni kuombe tu mtazamaji wetu, na tumai kwamba tupo ndani ya Love Cheche, na Love Cheche ni kipindi ambacho kinakujia kila wakati, ambacho ni kipindi cha wapendanao. Bana, unajua maeneo ambayo tunapatikana kila sehemu kuna mahusiano au kuna mapenzi, na mapenzi bwana hayaji bure, bali yanakuja kwa sababu ya kuwafanya watu pia wajisikie kwamba tupo na tunaishi. Lakini kwa tarehe 14 tumeongea mambo mengi sana, tumeongea kwa upana. Labda tu nikuombe kwa time yako ambayo kama utakayoipata wewe, kama unaweza kufika maeneo yale ambayo kutakuwa tukio baada ya kupata kadi yako, itakuwa ni jambo la msingi sana, ili pia na wewe uenjoy kama wengine wanavyoenjoy. Lakini pia usikose kumwambia mwenzi wako kwamba akutoe out siku hiyo, bado siku mbili mbele. Hebu mwambie akutoe out.
We, unaweza ukakuta anakutoa out, mmegombana leo. Hiyo out itatoka vipi?
Sasa mkigombana hapo yanakuwa mengine.
Yanakuwa mengine ni kukaa tu nyumbani. Kuandika maumivu tu. Wenzio wanatoka wanakaa zako nyumbani.
Lakini siku ya kumwomba msamaha sasa. Si unamtoa out sasa, unamwomba msamaha.
No, afu kwanza hata unaweza kukuta hata kesi ni kubwa, afu na mwanaume naye labda unaweza kutegemea kumwomba msamaha akajikuta kiburi. Sasa najua leo Siku mbili mbele zimebaki Valentine, ndio maana ananiomba msamaha. Si unajua wanaume wengine.
Kwani mwanamke ndo kiburi ya kipande?
Ah, sio wote. Mbona mimi sina kiburi kabisa.
Wanawake ndo wa kwanza viburi.
No, hapana, nakataa.
Wanawake ndo wa kwanza viburi. Kweli wanawake ni hatari.
Sasa si ukiwa umemkosea? Ukiwa umemkosea.
Du, sio hata umekosea. Yeye mwenyewe anaangalia tu. Kuna mtu anaweza kuja kuambia bwana anahitaji nguo. Subiri, nguo haijapatikana. Ah, sababu tarehe ngapi tu imefika nini nguo nini? Ananuna.
Kesi SMS zinayo.
Siku ngapi amuongei? Nina nini mpaka nguo ipatikane.
Tuachane.
Unaona?
Ni hatari. Sasa unajua siku ya tukio inabidi ifike nini apendeze, kwa sababu unajua si wanawake muda mwingine kwa tunaishi kwa mashindano.
Labda tu mimi nikuombe, kijana kama mimi, yawezekana labda imekukuta huna chochote. Mueleweshe pia aelewe kwamba bana sina chochote. Isiwe vurugu sasa, msianze kugombana, maana mkigombana mnaleta kitu kingine tofauti. Kwa tumieni kama mlichonacho, yani kile ambacho mlichonacho tumia hivyo hivyo. Hata kama huna chochote unaweza kumtoa sehemu zingine ambazo zinafanana kutokuwa na kitu chochote.
Mimi ningependa tu kuambia msisahau kusubscribe, like, share na kucomment katika channel yetu ya BIN K TV Online, mwe wa kwanza kupata vipindi vyetu na mambo kemkem yanayoendelea katika channel yetu.
Bana, asante sana kwa mtazamaji wetu ambao ulikuwa na sisi kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Natumai umeenjoy mambo mengi sana. Lakini pia nikuombe uweze kuandaa siku kuu ya wapendanao kwa upande wako, pia uangalie kama inafaa pia kwenda na familia. Sio mpaka uende na mtu mmoja. Unaweza kaenda hata na familia nzima, watoto unaenda nao.
Na sio tu mpaka utoke na mwanaume.
Unaondoka nao wote watoto wako siku hiyo, mnakuwa mpo maeneo mengine tofauti, na pia unawafanya watoto waelewe kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Sio mchumba tu, sio mpenzi, sio mke, hata rafiki unaweza kutoka naye.
Hata rafiki wa kike, hata rafiki wa kiume.
Yes, ni jambo la msingi sana. Bana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment channel yetu ya BIN K TV Online ili uweze kupata kila update ambayo tunatengeneza hapa. Asante sana.